Walau dakika moja moja. Bwana Nazoro, karibu sana.
Assalamu alaikum. Kwa kweli pole sana ndugu yangu MRISHO MPOTO, pole sana watoto wangu. Hapa ni nyumbani, nimekuwa nikija hapa miaka mingi sana sana kabla hata ya hapa na makazi yako mengine mbalimbali. Kwa kweli tumeshtushwa sana na jambo hili, na kwa uwezo wake Mola tumefanikiwa kuwepo hapa kumsindikiza shemeji yetu. Mungu akupe nguvu na wewe na familia. Pole sana my brother.
Ndugu zangu, habari za mchana. Nitaongea kitu kimoja au viwili. Kuna watu kwenye maisha haya duniani wanakuwa sababu ya maisha ya watu wengine. MSECHU nisingekuwepo leo hii kama asingekuwepo MPOTO. Nimefanya kazi na MPOTO muda mrefu sana. Yeye ndo alionyesha njia ya kufanya kazi na taasisi za serikali. Asingekuwa MPOTO nisingekuwa hapa. Lakini kwa muda wote ambao nimefanya kazi na MPOTO sikuwahi kumuona mke wa MPOTO. Nimejitahidi sana, sikuwahi na sikuwahi kufika hapa Kijichi. Leo wakati nakuja kwenye msiba nimesikia watangazaji wa Leo Tena wanazungumza kwamba mke wa MPOTO alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa anasoma Qur'an sana. Nikajiuliza sana kwa nini sikupata nafasi ya kumjua, ingawa tumefanya biashara nyingi na unazijua. Nimeumia sana brother. Lakini namna ambavyo umesaidia wengi kwenye shughuli zako, wasanii umefanya nao kazi na watu wamepata maisha wanaendelea mbele, namna ambavyo ulikuwa unajitoa muda wako unapata nafasi, ina maana kulikuwa na mtu nyuma ambaye anakupa ruksa ya kufanya hivyo, ambaye ni mama yetu ameondoka. Kwa niaba ya wasanii wote ambao tunafanya kazi na MPOTO, watu wa bendi, wapigaji, watu wote, watu wa magari, usafiri, sijui tukaenda kwenye mashow, manini, mikesha, dereva wangu Peter yule nani, kijana mdogo. Kwa niaba ya wasanii wote wa MPOTO wapiga bendi, tunakupa pole sana mkubwa, na tuko pamoja. Mungu amlaze mahala pema peponi mama yetu mpendwa. Asante.
Asante. Tumie nafasi hii sasa kumwalika mwakilishi ambaye yeye atawakilisha wachungaji wote Tanzania, lakini pia upande wa pili amekuwa ni mtu wa karibu, amefanya kazi na MRISHO MPOTO kwa miaka mingi kwenye tasnia hii. Naomba sasa Masanja kwa niaba ya wachungaji wote.